Wamejua, wengine walikuwa hawajui. Kabla ya kuumbwa kwetu, au ngoja nianze na bosi wetu. Kabla Kristo hajaumbwa, alikuwepo somewhere katika ulimwengu wa roho, si ndio? Amen. Na sisi kabla hatujaumbwa tulikuwepo somewhere katika ulimwengu wa roho. Unajua kwa sababu gani naweza nikasema hivyo kwa ujasiri? Wakati Mungu alipoumba, alipomuumba Adam, alimlaza chini, ni jambo tu la kawaida. Kilichomfanya Adam ni ile nafsi ya ulimwengu wa roho ya kwake ilikuwa mahali fulani na Mungu, akaipulizia ndani, akawa nafsi hai. Na Yesu aliingia ndani ya tumbo, akapewa ile pumzi, akawa nafsi hai, akatembea duniani, akafanya miujiza. Nataka nikuibie siri. Yesu hakufanya miujiza kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alitenda miujiza kwa sababu alikuwa na ile nguvu, alikuwa na uwezo wa ku-exercise mamlaka aliyopewa ya kumiliki na kutawala. Na kwa sababu alijijua, ndio maana hata watu wakati mwingine wakauliza, anazungumza kwa mamlaka gani? Maana kila neno alilolinena mbele ya wanadamu lilikuwa na impact, lilikuwa na nguvu, lilikuwa linaleta matunda, lilikuwa linawafanya watu wafikirie mara mbili. Kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu ya kifalme. Haleluya, haleluya. Na mimi mchana wa leo ninatamani kila Mkristo aliyeokoka ajitahidi kutafuta nguvu ya kifalme, ili anaponena ni kama Mungu amenena. Unapowaza ni kama Mungu amewaza. Unapotembea ni kama Mungu anatembea. Maana kila ulipo ile presence ya mtu wa Mungu inaonekana. Ayaya. Niseme nisiseme? Ngoja tuone mstari mwingine wa ajabu. Tuangalie mstari mwingine wa ajabu hapa. Haleluya. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Naomba mtu mmoja anisomee hapo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, 9 mpaka 13.
Wa 9 mpaka 13.
Basi ninyi salini hivi:
Haya ni mafundisho ya Yesu kuhusu kusali.
Baba yetu uliye mbinguni.
Anza mwanzo.
Basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi. Sio wale peke yao, pamoja na wewe unaposali, sali hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe hapa hapa hapa.
hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Aha. Aha. Ufalme na nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Katika fundisho hili la Bwana Yesu alikuwa anataka kuwaonyesha wanafunzi wake jinsi ambavyo wanatakiwa ku-exercise, kutumia mamlaka. Haleluya. Jambo la kwanza naambia, mkiwa katika kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa ufalme wa Mungu unakujaje? Kama unautaka ufalme wa Mungu, si ndio? Unaweza kuwa na swali hilo, si ndio? Ufalme wa Mungu ukiutaka unakujaje? Ufalme wa Mungu kwa mujibu wa Yesu Kristo, ufalme wa Mungu unakuja kwa kusali. Sasa hapo imesema kusali, lakini niweke vizuri. Ufalme wa Mungu unakuja kwa kuomba. Kwa maana kwamba Mkristo yeyote, nataka nizungumze na watumishi wa Mungu, wapigaji, sijui waimbaji, sijui kina nani. Ufalme wa Mungu hauji kwa huduma hata siku moja. Narudia tena hiyo ikae katika maisha yako. Ufalme wa Mungu hauji kwa kusimama kwenye huduma. Ufalme wa Mungu unakuja kwa kuomba. Kwa maana kwamba kila Mkristo anayetaka mamlaka ya kifalme ikae ndani yake, maanake lazima maisha yake yawe maisha ya kuomba. Lazima utengeneze style, lifestyle ya kuomba.
Yesu amen. Hatuoni hata impact. Hatuoni. Tunakaa tu madhabahu. Yesu anaponya, Yesu anaponya. Tunakimbilia huduma kuliko kutafuta cha kuimpactisha huduma zetu. Au mnanichukia? Huduma zimetulevya na zimetufanya tuwe maskini kwa sababu tunaziendea nje ya ufalme wa Mungu. My God, my Lord. My God, my Lord. Happy mpo? Ndio happy? Mnataka hela jioni? Eh? Mnataka hela? Mmefunga masaa mangapi kabla ya kuzitaka hizo hela? Msinijibu. Ala. Mnajibu tu haraka haraka, kwani nimemwambia mnijibu? Yaani kile kiwango cha maombi mlichoita hizo fedha zinatoka kwenye ufalme ndizo mtakazopata leo. Sasa zitakuwa shilingi ngapi mimi sijui. Mjue zitakuwa zinalingana na ufalme mliouita uje. Sio mkafikiri vya Mungu vinapatikanaga bure. Ndio maana hata vya Freemason havipatikani bure. Lazima umtoe mamako, babako, mtoto wako, lazima utoe. Halo. Kwani Paulo anasema katika Warumi sura 12 anasema, na wasiini kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kila kinachopatikana kina gharama yake. Tukimuuliza shilingi ngapi alinunua, yani amevaa sawa sawa na hela aliyotoa. Wewe umevaa sawa sawa na hela uliyotoa. Na hapa kuna watu wanazidiana gharama uliyotoa na nguo aliyotoa, na ni nzuri kuliko gharama. Yaani haka kagauni shilingi ngapi hapa? Watu angalie na pengine. Haka kakanga bei gani? Mnazidiana. Mnazidiana kulingana na gharama, si ndio? Eh? Haleluya. Haleluya. Na ili tuvipate vile vya ufalme, Yesu anasema mkiwa katika kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na ufalme wa Mungu unaposhuka, mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa hapa duniani. Niseme nisiseme? Ukitaka mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, ita ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unaitwa kwa kutengeneza lifestyle ya kuomba kila siku, sio mpaka utangaze kanisani. Kuna watu wanajicheleweshaga miujiza, wanasubiri 45 zitangazwe kanisani ndio wapate muujiza wake. Kabla hawajatangaza, wewe fanya. Nilonge nisilonge. Sasa tumeshafika wakati kanisa limekuwa kama klabu tu za kawaida. Yaani makanisa siku hizi mzee yamekuwa kama klabu za kawaida tu, mahali pa kukutana, watu waseme Yesu anakupenda, waondoke na magonjwa yao na shida zao na umaskini wao, na mitaani waendelee kusema kama kuokoka ndio hivi, siokoki. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Magonjwa kwa walokole. Umaskini ndio usiseme. Ndio yani ndio laana ilishaga jipinda kabisa, yani ikajipinda kabisa na ikaweza. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Unajua ni kwa nini? Leo tukisema ukiweka mgonjwa pepo limo litalipuka. Ni kawaida tu, kila mtu anasema ndio, inawezekana. Unasema Yesu atakusafirisha salama utafika kazini. Ndio, kwa sababu anajua tu vyovyote tu atafika. Yaani ni kitu cha kawaida tu kilishajengeka. Lakini leo mzee, tulete mguu wa kuku hapa. Unajua mzee mguu wa kuku? Tulete mguu wa kuku alafu tuweke mena, ngoja nisimtolee mtu mkubwa. Mguu wa kuku tuweke hapa mbele ya huyu jamaa. Yaani huyu jamaa tayari atakufa hata kabla haijaachiwa. Maana imani yake inasema haiwezekani kuepuka risasi. Haiwezekani. Na hapa hata mioyo ya watu ilikuwa inashuhudia inasema amina, roho hata wasiposema kwa mdomo. Yaani.
Hata manufaa kwetu, lakini tunahitaji kuamini vitu vikubwa ambavyo akili za wanadamu haziwezi kufikiria. Amen. Amen. Kwani hamjui babu yetu Yohana? Yohana alikuwa ni giant la kiroho, na kwa sababu ni kwamba linamlalia Yesu kifuani, likawa na imani nyingine, yaani ile imani ya kupasua milima. Yohana yule. Maana mngesema ni Yesu. Wangemweka kwenye ile pipa ya rami inachemka, mngesema ni Yesu. Sasa ni Yohana mwenye mwili kama mimi na wewe, tuliozaliwa na baba na mama. Maana tungesema ni kwa sababu Yesu hakuzaliwa na baba na mama, ni kwa neno, ndio maana alitokaga kwenye nani. Lakini Yohana aliyetokana na baba na mama. Niseme nisiseme? Nilome nisisome? Wakaenda wakachanja, wakachanja, wakachanja mwili mzima jamani. Wakienda kuangalia kesho jamaa zima. Piga misumari, piga visu. Wakienda kuangalia kesho jamaa anadunda. Anasema huyu tutamkomesha. Wakachukua rami wakaitokosa vizuri sana ile kwenye pipa kama uji. Wakamchukua wakamtumbukiza. Masai anatokota. Wanamwaga hivi, jamaa anatambaa kama mtoto mchanga. Jamaa anatokota. Haijapata kutokea namna hii. Jamaa yupo tu. Yesu anaponya. Yesu alifufuka. Na sisi siku ya mwisho tutafufuka. Hii namba sina. Hii namba nyingine. Sasa tufanyeje? Wakaamua kumpeleka kisiwa cha Patmo. Katika kile kisiwa kuna miamba, alafu kuna baridi. Hakuna kiumbe chochote kina uwezo wa kuishi kwenye ile baridi. Amen. Hata bahari iliyoko kule ni barafu. Sasa wewe unaweza kukaa kwenye barafu? Wakamsafirisha tap, wakamweka kwenye mwamba mmoja wapo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Walipoenda kutazama wanakuta jamaa anachapa maandishi. Mwaka wa tatu ndio anachapa. Ndio anatengeneza kitabu cha Ufunuo hivyo. Ndio anatengeneza waraka wa kwanza na wa pili na wa tatu wa Yohana huko huko. Mwaka wa tatu. Wasema usitutanie. Wakachukua mkono wa kwanza wa pili, mguu wa kwanza wa pili wakakata. Sasa uandike tuone. Mwaka wa tano wanakuta miguu yote imeota, miguu imeota. Kashamaliza Ufunuo wa Yohana, kamaliza nyaraka za tatu za Yohana. Anapenda nini? Anapenda kwa kazi. Mwaka wa 100 wa maisha yake wa kuishi. Sikiliza, kuna mijitu ina imani na ile imani ndio ulinzi wa maisha yao. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Paulo anasema nanyi ni Petro, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, sio kwa kusoma tu maandiko. Mimi nimeokoka. Panya akipita juu, panya akapita juu ya nyumba. Naona imani kweli? Inaitwaga imani kifafa hii. Panya au umekaa sebuleni anapita paka nani panya. Mumeona? Mumeona? Tena amepita sehemu ambayo sio ya kawaida, chini ya TV. Unga umemwaga mwenyewe. Masalia ya ubwabwa umemwaga mwenyewe. Tumaharage maharage tumebaki. Tena wengine hapa ni wachafu wachafu, wakishamenya zile karanga nini zile nyanya wanaacha mle mle, na ndio chakula cha panya. Sasa wewe unataka ishi wapi? Nje baba hakuna unga, hakuna nyanya, hakuna vitoweo. Sasa wewe mama, unaanza kukumbuka na Yako ya utotoni. Sikiliza, Mungu ametupa imani isiyotikisika.